Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikitokea na vitu hivi vinaonyesha kabisa kwamba jinsi gani Harmonize anapopata support kubwa sana kutokea pande tofauti tofauti. So kuna issue ambayo ilikuwa imetokea kwa muda mrefu sana, na issue hii bwana ilikuwa inamhusu Harmonize. Kama unakumbuka vizuri, tukirudi nyuma kidogo kama miezi kadhaa iliyopita, utakumbuka basi Harmonize alikuwepo katika mahusiano na mwanadada wa Bongo Movie anafahamika kwa jina la Kajala Masanja, ambaye ana binti yake. Binti yake anafahamika kwa jina la Paula. So kitu ambacho kilitokea ni kwamba hizi tetesi ambazo ni kwamba ilisemekana kwamba Harmonize bwana alikuwa akijihusisha katika mahusiano na mama mtu pamoja na mwanae. Sasa Harmonize bwana amepata support moja kubwa sana kutokea kwa mmoja kati ya wasanii ambao huwaga anafanya nao kazi, lakini sasa kuna baada ya kupata support hiyo na posti hiyo kusambaa hapa Tanzania, ni kwamba watu wameanza kutoa maoni. Kuna wengine wamesema kwamba kama vipi, kama iwapo kweli Harmonize atatoa wimbo ambao unahusiana na kitendo ambacho amekifanya kama huyu jamaa alivyomsupport hapa, basi ashitakiwe. Kwa kuna utata huo, watu wamekuwa wakisuggest hivyo, baadhi ya watu wamekuwa wakisuggest kwamba Harmonize ashitakiwe, lakini hii ni habari negative kidogo kuhusiana na Harmonize, lakini kuna habari nyingine positive pia kuhusiana na Harmonize nitakuletea. Hii ni baada ya kitu ambacho alitangaza siku chache tu zilizopita, so nitakuletea katika update inayofuata. So huyu hapa si mwingine bali ni Naira Marley. Kama unamfahamu jamaa anafahamika kwa jina la Naira Marley. Kama unakumbuka vizuri, kuna ile ngoma ya Ushamba ya Harmonize ambayo ilitoka na ikaja ikatoka remix yake. Sasa katika ile remix ya Ushamba ni kwamba alishirikishwa huyu msanii kutokea pande za Nigeria, anafahamika kwa jina hilo la Naira Marley. Sasa huyu jamaa yeye amekuwa ni mmoja kati ya marafiki wazuri na wakaribu sana wa Harmonize, ambapo wameshafanya kazi nyingi, na hivi karibuni tu Harmonize alivyodondoka kule Nigeria juzi, ni kwamba alipata tena nafasi ya kuingia studio na huyu jamaa, na tuliona pia wakiwa wanashuti mpaka video. Kwa hiyo walianza kwenye kurekodi pamoja, wakashuti na video pamoja na Scales. So huyu Naira Marley sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, pale juu katika Insta story ameandika kwamba I still gonna have sex with the mother and daughter together one day sha, amesema hivyo. Alafu akasema kwamba the mom should be younger than 40 and the daughter should be 18 or above. Amemaanisha hivyo kwamba yeye anaweza akafanya mapenzi na mtu na mama yake, yani mama pamoja na binti yake, iwapo tu kama mama atakuwa na umri chini ya miaka 40 na binti atakuwa na umri zaidi ya miaka 18. So hicho ndo kitu ambacho jamaa ameandika. Kwa hiyo yeye ni kama vile ukilinganisha kwamba huyu jamaa ana urafiki wa karibu na Harmonize, na pia vile vile ukiachana tu na urafiki, ni watu ambao wamefanya kazi nyingi pamoja na mpaka sasa hivi wamekuwa wakilinki na kufanya wakishirikiana katika kazi zao za mziki. So amezungumzia hii issue, obviously atakuwa anajua kabisa kwamba incident ambayo ilitokea kwa Harmonize. Kwa hiyo moja kwa moja kama amezungumza hivi, ina maana kwamba alikuwa anajua nini hasa kilikuwa kinamhusu Harmonize, na labda hata nyimbo ambayo wame record kuna uwezekano kwamba ikawa inahusiana na hilo tukio ambalo lilishawahi kumkuta Harmonize. Ndio maana huyu jamaa leo pia amelizungumzia katika Insta story yake. Kwa hiyo hivi vitu vinawezekana vikawa vyote vina link up pamoja au viko katika same circle. So kutokana na hilo basi watu wakaja wakaweka maoni yao kuhusiana na hii situation ambayo huyu jamaa amezungumzia, na kama unavyofahamu kwamba watu wako karibu, kwa hiyo obviously Harmonize atakuwa labda amemuelezea kitu ambacho yeye kimemkuta huku Bongo, na ndio maana akaamua aandike hivyo katika Insta story yake. So tumepita katika moja kati ya page hapa Bongo, ameandika kwamba huyu jamaa ameandika kwamba wenzangu, wazungu wenzangu mmeelewa au hamjaelewa? Kwa sababu amesema hivyo wazungu kwa sababu hii issue ni kwamba imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Huyu hapa anaitwa Zuu Amran amekuja kuweka maoni yake akasema kwamba na iwapo kama Harmonize na huyo jamaa wakitoa nyimbo kuhusiana na hayo mambo, basi Hamo akashitakiwe, maana maneno ya shaisha. Ngoja nirudie tena kuisoma hii comment kiufasaha zaidi. Huyu anaitwa Zuu Amran amesema kwamba na wakitoa nyimbo hiyo Harmonize na huyo jamaa kuhusiana na hayo mambo, Hamo ashtakiwe, maana maneno yalishaisha, amekwenda nini kuyaelezea Nigeria. Huyu amehisi kwamba Harmonize alipokwenda Nigeria basi akaenda tena kulizungumzia au kuelezea hii issue wakati haya mambo yalikuwa yashaisha huku Bongo. Sofia Mfikwa amesema kwamba kia sasa mbona katoa siri ya mwenzie huyo Konde jinga, ina maana alisimulia huko alichokuwa anafanya. Lo, ameweka mikono juu. Huyu hapa anaitwa Mwakatika amesema kwamba wote msiwaige hao watashangaa mtaani, labda muwe hamuwaheshimu mama zenu. Huyu hapa anaitwa Musa Digara amesema kwamba tuelewesheni, mimi sikulipiwa ada. Huyu amesema hivyo kwa sababu ni kwamba hii post ilikuwa ni ya Kiingereza, kwa alikuwa anataka kueleweshwa. Huyu hapa mtu mwingine hapa anaitwa Mwai Platnumz amesema kwamba kwa tuliosoma Cuba tumeelewa. Huyu hapa mwingine anakwenda kwa jina la Mina 6213 amesema kwamba sasa kwani wewe kinakuuma nini? Huyu hapa anaitwa Sajol OG amesema kwamba itakuwa mistari ya nyimbo hiyo, trust me. Huyu jamaa ameandika hivyo. Ni kwamba huyu hapa yeye amehisi kabisa kwamba moja kwa moja kuna uwezekano kwamba hiki kitu kikawa ni mistari katika nyimbo ambayo ni mpya kabisa ya huyu jamaa Naira Marley, na kama nyimbo inahusiana na hizi issue ambazo zimeshatokea katika maisha ya Harmonize, basi moja kwa moja ndo hiyo ngoma labda ambao walikuwa wakirekodi pamoja kule Nigeria. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa wako excited kuisikilizia kwamba kuna uwezekano katika ngoma mpya hiyo ambayo inatoka ya Harmonize na huyu jamaa wa Naira Marley, basi itakuwa inahusiana na lile tukio zima ambalo limetokea la kati ya Harmonize, Kajala pamoja na binti yake Paula. Huyu hapa mwingine amekuja akasema kwamba bwana hapo kasemaje, naomba irudiwe. Huyu hapa mwingine anaitwa Shedi_TZ amesema kwamba kwa page hii ngoja nicheke tu hata kama sijamuelewa alichokisema. Huyu hapa anaitwa Rachel Madibila 87 amesema kwamba hakuna watu hawataki ujinga kama wa Nigeria. Huyu jamaa amekuja kuandika hivyo na kuweka kabisa emoji ya mikono juu. So kuna watu wamehisi kama vile hii issue ni kama vile moja kwa moja ilikuwa inamuhusu huyu jamaa Harmonize, na kama mwenyewe Harmonize ameamua aweke vitu wazi, basi moja kwa moja kuna uwezekano kwamba ameamua kuweka vitu wazi kule, ndio maana moja kwa moja huyu jamaa akaamua aelezee hii issue kwa Kiingereza. Maana hiki kitu ambacho amekielezea huyu jamaa Naira Marley, mtu ambaye ameshafanya sana kazi na Harmonize na kuna ngoma inakuja kati yao, basi moja kwa moja yeye hajatoa tu kichwani, bila shaka atakuwa ameyatoa kwa Harmonize. Labda Harmonize ameenda kupiga story na nini, na ndio maana ikawa hivyo. Na kuna watu wamesema kwamba kuna uwezekano kwamba hicho kitu ambacho amekiandika Naira Marley ni moja kati ya mistari ambayo itakuwa inapatikana katika ngoma yao mpya ambayo amefanya na Harmonize. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen, hayo ndio maoni ya watu. Na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza pia ukaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.